Miongoni mwa tetesi za sajili ambazo zimetikisa sana hapa Tanzania ni usajili wa Cesar Manzoki kusajiliwa kwenye klabu ya soka ya Simba. Tetesi za usajili wake zilianza toka dirisha kubwa la usajili la msimu wa 2022-2023 na hata hivi sasa kwenye dirisha dogo la usajili bado alikuwa anahusishwa mchezaji huyu kuweza kunaswa saini yake katika klabu ya soka ya Simba, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo kwa Simba Sports Club na hawajaweza kumnasa mchezaji huyu. Na taarifa za uhakika ni kwamba Cesar Manzoki alipata ofa kubwa ya kuongeza mkataba hadi 2023 kutoka kwa Dalian Football Club, ambayo hata wewe mdau wa soka usingeweza kuiacha ofa hiyo ambayo aliongezwa Cesar Manzoki. Nyota huyo kwa sasa yupo nchini Kongo na siku chache baadaye ataweza kutua hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na mabosi wa Simba kwa ajili ya kuaga rasmi. Cesar Manzoki ameshafanya mazungumzo mara kadhaa na viongozi wa Simba kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini klabu hii ya Dalian Football Club ambayo ni ya Wachina yenyewe imeweka dau kubwa na kufanya mchezaji huyu kukosekana kunaswa kwa saini yake na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo taarifa rasmi ya mchezaji huyu Cesar Manzoki na tetesi zake zote za usajili zimefikia mwishoni, na ni kwa sasa mchezaji huyu hawezi kuja kusajiliwa Simba kwa msimu huu wa 2022-2023. Huyu mchezaji bado ni mali ya Dalian Football Club mpaka 2023 mwishoni mwezi wa 12. Tetesi zote za usajili zilizokuwa zinamhusu mchezaji huyu Cesar Manzoki zimefikia ukingoni kuja kusajiliwa Simba kwa sababu ni dili ambalo limeshashindikana. Manzoki atakuja kuwapa heshima viongozi wa Simba Sports Club, hasa Try Again ambaye alipambana sana tangu akiwa Vipers kuhakikisha kwamba anatua Msimbazi, lakini tatizo ni Wachina ambao waliweka dau kubwa kuliko Simba Sports Club kwa ajili ya kumnasa mchezaji huyu. Labda huenda mwezi Desemba 2023 Cesar Manzoki atakapomaliza mkataba wake na Dalian Football Club, labda uongozi wa Simba Sports Club wanaweza wakainasa saini yake kama bado watakuwa wanahitaji saini ya mchezaji huyu au kuhitaji huduma ya mchezaji huyu. Simba Sports Club walipambana kumsaka mchezaji huyu toka alivyokuwa akicheza kwenye klabu ya Vipers, lakini ilishindikana, na mchezaji huyu mara kadhaa ameweza kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, na hata uongozi wa Simba Sports Club waliweza kumfuata na kufanya mazungumzo naye pia, lakini imekuwa ni ngumu sana kuvunja mkataba wake na kuweza kumsaini katika klabu ya soka ya Simba. Wewe ni mdau wa soka ambaye ulikuwa unapenda sana Cesar Manzoki kumuona katika viunga vya Msimbazi. Je, hili dili la Cesar Manzoki kusainiwa klabu ya soka ya Simba kuishia ukingoni na kushindikana kabisa katika msimu huu wa 2022 2023, wewe unalizungumziaje? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kila muda na wakati ambapo zinakuwa zimetufikia kupitia YouTube channel yetu.